Bwana msanii Jua Cali akiwa na ukwasi wa kifedha amekuja na madai makali akisema wasanii wa Kenya wanajitengenezea kipato kikubwa zaidi kuliko wenzao wa Tanzania. Tuanze kwa kusikiliza moja kwa moja kutoka kwa Jua Cali mwenyewe akitamka wazi kuwa wasanii wa Kenya wanapata pesa nyingi zaidi kuliko wenzao wa Tanzania. Je, ni nini kilichomfanya afikie hitimisho hili?
Mimi nitasema hivi. Unajua ukicompare industry yetu na industry ya Tanzania, mimi naweza kutajia wasanii zaidi ya 15 wa Kenya. Wale wanatengeneza pesa, wanapiga mashows na wana make dough, wako kwa events everywhere. Kila weekend utapata Mejja iko huku, Bien yuko huku, Khaligraph iko huku, mimi niko huku, na Shinski uko huku. Lakini Tanzania Diamond yuko huku, nani yuko huku, kwisha. Unanielewa?
Unaweza wahesabu.
Unaweza hesabu. That's the difference. So na hao jamaa wao kuja kuchukua pesa yetu huku. Unaona? Unaona? Tanzania hakuna pesa vile watu wanafikiria. Pesa yote iko tu hapa Kenya.
Kweli kabisa.
So difference ni sisi kwa sababu kuna pesa hapa Kenya. Sisi hii keki tunaikula. Ni vile nyinyi hamwezi ona. Nyinyi mnasikia tu muziki zinachezwa za TZ nini, but kwa ground sisi ndio tuna make chapa.
Vitu ni tofauti.
Hata hii weekend itakuwa na, niko na show on Friday na niko na show on Saturday. Itakuwa na Wyre on Saturday. Niko sure nikiangalia mapeji ya wasanii wengine, niko sure Mejja iko mahali, Otile Brown iko mahali, Khaligraph iko mahali, lakini ukiangalia page za watu wa TZ utapata tu Diamond uko pale, Zina niko pale na kuisha. Hakuna msanii mwingine unaona. So hatuko mahali mbaya. Ni vile tu watu wanaona kama tuko mahali mbaya, but tuko mahali mzuri.
Bwana umemsikia mwenyewe msanii Jua Cali. Labda tufanye video tutakayochunguza mapato ya wasanii wakubwa wa Kenya na Tanzania. Lakini je, ni kweli usipokuwa Diamond Platnumz ama Alikiba wasanii wa Kenya wanavuna pesa nyingi zaidi? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya comment na usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. Bwana, tukutane kwenye video ijayo.